Ngoja nikwambiage ya kwamba ukiona upinzani mkubwa kwenye maisha yako ni kwa sababu pia una position kubwa kwenye maisha ya kwako. Oh, wamenielewa watu wachache hapa. Ukiona una upinzani mkubwa kwenye hiyo biashara haizalishi faida, ujue ndani ya hiyo biashara pana faida kubwa sana kwa kiwango cha hali ya juu. SokoLaKisiasa. Na hili SokoLaKisiasa ni soko ambalo watu wengi mara nyingi wanaenda kuroga ili kutafuta pengine position. Napozungumza siasa, msiangalie vyama. Siasa ipo tu hata kanisani, kuna church politics. Siasa ipo kila mahali, kila mahali. Hata kwenye familia moja utakuta kuna mtu mmoja anaendesha siasa hapo, anataka awe the leader of that family, asikike, baba asimsikie mwingine wala mama asimuelewe yoyote zaidi yake. Kwa hiyo ninapozungumza siasa, nazungumza katika upana wake, siangalie chama fulani. Wapo watu wangapi ambao wameharibiwa position zao na maisha yao na hali ambayo imewatesa kwenye hali yao ya kisiasa. Zamani tulikuwa tunasikia mlingotini Bagamoyo. Siku hizi tunasikia watu wanakwenda madhabahuni kuachilia baraka, kutafuta neema ya Mungu ya kuwasaidia kwenye siasa. Na hili ndilo tunalolitaka litokee katika maisha ya watu. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo baadaye Sauli alikufa na alifia kwa mwanamke mchawi, wale mnaojua. Alienda kuroga siasa, akaenda karoga kwa mchawi. Alipofika akasema, wakati huo Samueli ameshakufa, akamwambia, akasema nitieni Samueli. Wakaita mizimu ya Samueli, yani wanamuita Samueli kutoka kwa wafu. Halafu yule mchawi akapiga kelele. Sauli akamwambia, umeona nini? Akamwambia, nimeona mtu anatoka juu ya uso wa nchi kama Mungu. Akamwambia anafananaje? Akamweleza, sema bila shaka huyo ni Samueli. Na Biblia inasema Samueli alipokuja mbele za Sauli akamwambia, wewe na watoto wako leo mnaenda kuzimu, mwafa. Na siku ile ile Sauli na watoto wake wakafa, na Daudi akasimama kuwa mfalme. Sijui kama naongea na watu wangapi ambao wananielewa sawa sawa. Acha nikwambie, kama una mpinzani wa kisiasa anakwendaga kukuroga, leo ni expire date yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye anapambana na wewe kwenye position, anataka uondoke ili yeye akae kichawi au kiganga, wewe umeshinda na zaidi ya kushinda. Sema amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sauli akafia kwa wachawi na Daudi akaponea kwenye madhabahu. Kaburi la Sauli hata huko Israeli nimeenda halipo, lakini kaburi la Daudi lipo. The first king of Israel alikuwa ni Sauli. Alipaswa kuwa hata na historia, hana hata kaburi. Lakini leo kaburi la Daudi, Wayahudi wamejenga mhekalu wao mkubwa wa Kiyahudi kama huu, kaburi liko katikati. Kila siku Wayahudi wanafanya ibada kwenye kaburi la Daudi, lakini hakuna kaburi la Sauli. Kwa nini? Nguvu ninayozungumzia ya kwenye madhabahu hii ni nguvu ambayo haitakai kuache daima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na baada ya Sauli kwenye nyumba ya Benjamini hakuna mfalme aliyetokea, lakini katika nyumba ya Daudi Bwana ameapa, nimemuona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta ili mkono wangu wewe naye daima. Na ndani ya Daudi hapata kosekana mfalme, mtu atakayesimama kwenye kiti changu cha enzi milele na milele. Mna sita sita kati ya mawazo mawili hata lini? Huna haja ya kuhangaika kutafuta nguvu ya kisiasa kwa mganga wa kienyeji, wafa. Unaenda kufia huko kwa waganga wa kienyeji, lakini zitafute nguvu za Mungu katika madhabahu ya Mungu aliye hai, ili uishi wewe na watoto wako waishi na vizazi vingi viishi. Wenye upako wa Daudi wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, haleluya tena. Haya, nafasi haitoshi. Kama unaandika unaweza ukaandika Danieli na vijana wengine au vijana wenzake Shadrach, Meshach na Abednego, ambao Biblia inasema, na acha nisome tu hapa huo mstari wa kitabu cha Danieli. Acha nisome tu hichi kitabu cha Danieli kwa kifupi kabisa, mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Kitabu cha Daniel mlango wa kwanza mstari wa 17 mpaka wa 21. Biblia inasema hivi. Nasoma ule mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Hii ni mambo ya political issues. Politicians, siasa. Danieli na ndugu zake walipofika Babiloni, walikataa kula chakula cha mfalme, wakanywa maji na mtama, wakaishi hapo. Na Biblia inayosoma inaniambia walipoamua kukaa hapo, kile kilichotokea kwao, walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Ninakuombea kila utakachokifanya kifanikiwe mara 10 zaidi. My God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Na ninakuombea uwe powerful katika ibada hii. Mimi najua una upinzani wa kutosha. Umerogwa si bure. I tell you the truth. Umerogwa si bure. Si bure umerogwa. Lakini nakuombea katika ibada hii, katika kila kitu ulichofanya na utakachofanya, na wale wachawi wakija, wewe uwe na nguvu mara 10 zaidi kuliko wao. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Kuna wengine kabla hawajakuzushia wanaenda kurogea kwanza huo uzushi. Kabla hawajakusemea vibaya kwa bosi wanaenda kwanza kujitambika. Lakini nataka nikuambie wewe, haki yako utasimama mara 10 zaidi kuliko wao, na utang'aa mara 10 kuliko wao, na utashaini mara 10 kuliko wao, na utainuliwa juu mara 10 kuliko wao. Washindi wangesema amina. Pigie Jehova vigelegele. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie na kuombea upako wa mara 10, neema ya mara 10, uwezo wa mara 10, kushinda kwa mara 10, kuinuliwa mara 10, utajiri wa mara 10, upako wa mara 10, neema ya mara 10, kipawa cha mara 10, kibali cha mara 10. Wanaopokea waseme amina. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hey! Huko vijijini kuna mashangazi wanaroga, kuna majirani wanaroga. Mimi naiombea familia yako iliyorogwa sana iende ikang'ae mara 10 zaidi ya kwao, ikashinde mara 10 zaidi ya kwao, ikabarikiwe mara 10 zaidi. Wako wapi watu hapa ambao wanasema tunabarikiwa mara 10? Piga makofi Yesu asikie. Jesus. Kuna watoto wako unawalipia ada, Yesu Kristo Mwokozi, tena kwa mkopo wa vikoba. Wakifika darasani wanakuta kuna vitoto vingine vichawi vimetumwa na mama yao, vinachukua kalamu, vinachukua karatasi, vinachukua begi, wanabadilishana mashati, wanabadilishana viatu, mtoto wako anakuwa zero. Hey! Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, watoto wako, uzao wa tumbo lako, shuleni wakawe vichwa mara 10 zaidi, wakafaulu mara 10 zaidi, wakabarikiwa mara 10 zaidi. Wako wapi wa mama hapa wenye tumbo la uzazi? Wangepiga vigelegele vya shangwe, wangempigia Jehova. Haleluya! Wengine wameleta roho la Yezebeli limeroga watoto wetu. Watoto wa kiume wanataka kuwa wa kike na wa kike wanataka kuwa wa kiume. Wa kwako watakuwa wanaume mara 10 zaidi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Nasema watoto wako watakuwa wa kiume mara 10 zaidi, madume mara 10 zaidi, na wa kike watakuwa wanawake wa shoka mara 10 zaidi. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa hapa? Wako wapi waliovurugwa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nenda ukafae mara 10 zaidi, Nenda ukabarikiwe mara 10 zaidi. Nenda ukaonekane mara 10 zaidi. Nenda ukaonekane kuliko wachawi, kuliko waganga waliojipendekeza kichawi, waliojipendekeza kiganga, waliojipendekeza kishirikina. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mtu wa mara 10 zaidi. Hata kama walilala nyumbani kwako, magoka wale wale lahalako potarara. Hata kama walilala pale nyumbani kwako wameamka asubuhi hii, ninakutangazia hawa anga wote, hawa wasiokutakia mema, wewe unafaa mara 10 zaidi kwa jina la Yesu. Kwenye taaluma unafaa mara 10 zaidi. Kwenye jina unafaa mara 10 zaidi. Kwenye neema unafaa mara 10 zaidi. Kwenye kibali unafaa mara 10 zaidi. Uzao wako unafaa mara 10 zaidi. Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mnaturogaroga hapa, mnatutumia paka madhabahuni. Oh, tumevurugwa. Wako wapi watu waliovurugwa pamoja nami hapa jioni, asubuhi ya leo? Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya. Farao kwenye nafasi position, akatokea Myahudi Mwebrania aliyeuzwa, jina lake ni Yusufu. Wapo watu walikuwa wanajisogeza kwenye position. Najua position watu wanajisogezaga. Akitoka huyu ni mie. Watu washajiandaa tangu wakiwa kwenye shina, kwenye kuja kwenye tawi, watu wamejiandaa kwa muda mrefu. Halafu amekuja Myahudi, wakamwahi upinzani, mke wa Potifa, kesi ya ubakaji. Hakuna kitu ambacho kinaga upinzani hapa duniani. Na mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja aliniambia hivi, kinachoinuaga ndege ni upepo wa upinzani. Yaani ule upepo unaokuja kinyume cha ndege ndio unainuaga ndege. Ukiona ngoma zinakuja kinyume chako mbele yako ndio unaondoka hivyo. Yaani ndio unapaa. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wako wapi watu wanaopaa hapa? Nataka kuona watu wanaoinuliwa, wanaosema wapo wanipingao, wapo wanaosimama mbele yangu, wapo wanaonizuia, wanaokuzuia, wanaotengeneza resistance, ndio wanakupayusha kwa jina la Yesu Kristo na utapaa. Hallelujah. I believe I can fly. I believe. You believe. Wako wapi watu wachache wanaoamini pamoja nami katika ulimwengu huo? Piga vigelegele Yesu asikie. Haleluya. Mke wa Potifa akaenda akaleta upinzani, akamtengenezea kesi ya ubakaji, akapelekwa gerezani. Lakini huyo kijana mfungwa mwenye kesi ya ubakaji, tena aliyembaka mke wa mkuu wa majeshi, huyo kijana ndiye alitoka gerezani. Farao akatangaza president wa nchi. Unajua jana nilikuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pale kwenye viwanja vyetu vya marathon, tulitembea naye kilomita 5. Ami nilikuwa pamoja naye sambamba, nilikuwa pia jukwaa kuu, nipigieni makofi. Ya. Unajua kuwepo karibu na mtu mzito kama yule naye ni neema vile vile. Kwa hiyo nilikuwa naye pale, na nilichoshangaza pia wale wanajeshi wanamlinda na wale maskari wamevaa manyota ama uniform, wakafika mahali kwamba kupiga picha na mimi. Nikasema, baba, jina lako libarikiwe. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Sasa unajua ukiwa katikati ya jukwaa la mtu mheshimiwa, alafu ukakuta ama ofisi yake inakutambua au yeye mwenyewe akakutambua, inatosha. Sisi kuna Mchaga mmoja alikuwa Mangi akiwa na kikao, huyo mzee anatafuta dume la mafuta, analipeleka kwa mfalme siku 5 kabla ya mkutano kwenye eneo la Mangi kule Moshi. Alafu Mangi anamwambia, hii mbuzi na hii ndizi umeniletea ile. Anasema wakati unapoanza kuhutubia ukoo wetu na mzee Tesha Limo yuko pale. Basi yani akishakutaja hivyo basi yule jamaa burudani, watu wote wanasema ndo asendo Mangi.
Mtu ambaye ametamkwa na mfalme usisubutu kumsogelea. Kwa hiyo mashamba yake, watoto wake na vitu vyake vinakuwa salama. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo hata nilipoambiwa na wale mafande nataka tupate picha, wakaja kabisa na manyota yao wakapiga picha na mimi tena group, wakapiga mkeo, kila mmoja anang'ang'ania. Nikasema basi usalama upo hata kwangu. Nikasema hata mimi kama hizi ngoma zinanijua paka kama zina picha yangu, so fanya fujo uone. Kama unataka kama wewe ni mbishi, subutu sasa. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Nataka kusema nini? Yule Mwebrania, yule mtumwa, yule mfungwa, yule mtu asiyekuwa na maana, asiyekuwa na uraia, hana namba za utambulisho katika nchi ya Misri. Mfalme akasimama akasema hivi, tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Faith in the marketplace. Ghafla akatangazwa kuwa waziri mkuu na watu wote wakaambiwa sujudieni, pigeni magoti. Na Potifa na mke wake walikuwa mbele, kwa ndio walikuwa wa kwanza kupiga magoti mbele ya Yusufu. Nataka nikuambie wakubwa wakutambue kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya! Na anasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Ninakuombea kwenye maisha yako, watu wote wanaokufahamu waseme tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi msusi wa nywele kama huyu? Tupate wapi mtu wa kutushonea vitenge kama huyu? Hivi unajua hiyo sentensi uzito wake? Kuna mwanamke aliyekuwa anashona anaitwa Dorcas, mtaalamu wa vitenge, nguva, sijui kitu gani kitu gani, yani kila aina ya kitenge na design ya kitenge. Huyo mwanamke alikuwa anashona, akafa. Jamii ikagoma kwenda kuzika, wakasema tupate wapi tena mtu kama huyu? Ninakuombea usiwe mzigo, usiwe mzigo popote. Acha watu waseme tupate wapi tena mtu kama huyu. Wakasimama wakamwambia Petro, huyu mtu hawezi kufa, ni mshonaji kwenye mtaa wetu, ndiye anayetuvalisha nguo. Dorcas akafufuka kutoka kwa wafu. Ninakuombea wewe ni mtu wa ajabu. Wako wapi watu wa ajabu hapa wanaosema hatutakuwa wa kawaida? Inua mikono yako, piga tena makofi, Yesu asikie.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.